Kila mtu ajipange. Mimi najipanga, hii uchaguzi tutakutana, si ndio? Hakuna.
Hapana. Nimekataa hiyo.
27 tutafanya mtihani na hawa wananchi. Na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya.
Oh my God! Wow!
Nikipita mimi naendelea. Nisipopita mimi naenda kulima. Hakuna problem.
Huyu mtu ni mgonjwa. Wapeleke hospitali Mathare. Aangaliwe kichwa kama bado ni timamu.
Ile maneno anaongea kichwa yake iko sawa kweli?
Ai.
Iko sawa? Ni wazimu si wazimu?
Uliza mama yako.
Ule ni wazimu, ile imebakia ni nguo safi peke yake bado anavaa.
William Ruto ameanza kupura, zingine anapatia ile mtu anaongea.
Anatuma mtu ya soprano.
God have mercy upon us.
Nikiwaambia wametuharibia Kamau, wamemharibu.
God have mercy upon us.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa besi. Tunaangalia vizuri.
Tuheshimiane. Unatisha nani? Unatafuta mtu wa kutisha? Sisi hatutishwi.
Before you start introducing me to her, you look like you don't have a base. Oh, you don't. Nani akose base? Unajua hii madharau ndio imesumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi.
Najua tulikuwa kule Dadadabasha, pia tukakuwa kule Kina, tumekuwa kule Isiolo Town, leo tuko hapa. Na mimi nasema ya kwamba
Ya watu 500 wakunywa pombe na maharagwe.
Before you start introducing me to her, you look like you don't have a base. Oh, you don't. Nani akose base?
Huh?
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi.
Mnajua.
Mimi sijui.
Hujatajwa.
Mjinga wewe. Uliza mama yako mimi ni nani? Labda ndio tulitahiriwa naye pamoja.
Gachagua ndio inakuwa rais ya Kenya. Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa. Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali.
Oh my God.
Unajua koti yake anapenda kupandisha juu. Iko hivi kubwa, so kazi yake kurudisha hivi, akiongea inaenda hivi. So koti inaongea. Kaa vizuri ama nikutupe. Kaa vizuri ama nikutupe.
Hapa mumirangi ya Eugene. Eunice. Mnamuita Eunice?
Ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto hakuna? Mwambie nikiingia wote ujinga.
Unless you are stupid.
Advisors ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Si lazima tumepata hasara.
Saa hii ndio Wakenya wanaona huyo mtu na alikuwa ni mtu kumbavu, ni mtu ya kupanga makofi kabisa. Huyo mtu ni mjinga, sio mjinga.
Unajua watu wengi walikuwa wanafikiria ati mimi namuonea ile mtu ya kitendawili. Lakini si yeye mwenyewe ameenda kanisani na ameenda akatangaza ati yeye ni mganga. Sasa ati uganga ni ya kutibu watu. Nyinyi mmesikia mtu ametibiwa na mganga? Si mganga ni mtu ya kuroga watu.
Wakati tunaongea mbele ya Wakenya, tafadhali tutumie lugha ambaye watoto wetu wakitizama wanapata hope kuhusu taifa letu.
Unajua Mungu naye Anatusaidia.
God is for all of us. You can't have God yourself.
Mimi niliketi chini na kufanyia interview huyu Matiang'i. Shida tu kidogo amepata ni kiburi kidogo imeongezeka na madharau.
No, no, no. You are president. Keep quiet. We are dealing with this, the pandemic of lies. I am here to answer questions.
Hii ni mambo madogo. Haya ni mambo madogo sana.
Wewe relax, William Ruto. Tutakushughulikia.
Huyu Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish.
Haya ni mambo yako.
Muko chonjo watu ya Kilifi. Riggy G amefika hapa na kazi yake tu ni fupi sana, ni kusikiza ground, si ndio? Ground hapa inasemaje? Wewe Kasongo,
Hapana,
wewe Kaongo,
sio mimi.
wewe Zakayo,
Ndio.
wewe Arab Mashamba,
I will not agree.
Harambee!
You are dreaming.
Kasongo aende asiende?
You are dreaming.
It won't make sense. So where am I going?
Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Tumepata habari kuna kijana yenu hapa Gen Z ametekwa nyara na kuuawa, si ndio? Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua, anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako, si ndio? Si akuja anapambana na sisi, apambane na huyu Kalonzo na huyu Eugene. Sasa hii vijana ya mwaka 20, mwaka 22, hii vita yote ni ya nini? Na imeamuliwa na hao vijana. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Na kwa sababu Kasongo ameamua kumaliza nyinyi na kuua nyinyi, lazima mjipange kabla hajamaliza nyinyi, mfukuze yeye aende nyumbani. Si mko tayari? Unajua huyu jamaa hataki nyinyi mema, ako na shida na hao vijana, anataka kuwaua na kuwamaliza. Sasa lazima hata nyinyi mkuwe watu chap chap, mjipange mapema. Na dawa ya Kasongo ni kufanya nini? Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Mimi nimemwambia Kasongo, wewe unababaika nini? Mambo bado. Sasa tumetembea hapa Mombasa kuongea na makazini, hulali. Tukiongea na makazi niko shida. Makuzo mko. Makuzo mko. Sasa makazini wakiongea, shida yako ni nini? Eh? Nimeona mwingine akisema ati we are brothers and sisters. Yes, but we also have cousins. Mbona mnatusumbua?